Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wenzangu, kwanza natumia nafasi hii kuwasalimia na kuwakaribisha katika kusikiliza katika kipindi hiki cha Kims TV and Radio Station, ambayo huwa mara nyingi ninaongea nikiwa Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwenye makao yetu makuu ya kanisa letu la TAGC. Leo ninaongea kama askofu mkuu wa kanisa la TAGC, lakini pia naongea kama mmoja wa viongozi wa dini hapa nchini. Na nachokiongea leo, nataka niongee juu ya amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. Amani na utulivu tulionao ndani ya nchi yetu. Kabla ya kuendelea, kwanza nataka namba moja, nataka nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa katika kuwa kisiwa cha amani na utulivu ndani ya nchi unabaki kudumishwa, na hasa katika miaka hii mitatu ya uongozi wake ndani ya awamu hii ya sita. Kwa Mheshimiwa Rais, la kwanza napenda kukupongeza. Na kupongeza kwa sababu tangu umechukua nchi hii kama kiongozi wetu mkuu wa nchi, umefanya mambo mengi, sitaki kuyataja, sizungumzii maendeleo, sizungumzii mambo ya mabarabara au nini, sitaongelea hayo. Lakini jambo moja kubwa ni kusimamia na kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu na kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Na jambo hilo umelifanya kwa nguvu kubwa na nimeona juhudi zako, ndio maana nakupongeza. Mimi nakupongeza kama Askofu Ikongo, kwa kweli kazi hiyo umeifanya ni kubwa sana. Kwenye awamu hii ya sita, ndani ya miaka mitatu, nchi imebaki kuwa katika hali ya utulivu na amani. Ndio maana unaona sasa hivi tuko na amani katika nchi yetu. Jambo la pili, napenda kabisa kuchukua nafasi hii kuvipongeza vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa wanaoifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na amani na utulivu vinatawala. Na ndiyo sababu hata mikutano ya neno la Mungu au ya Injili pamoja na mikutano ya kisiasa ya hadhara inaendelea mpaka sasa. Maana yake vyombo vya usalama vinahusika sana. Mipaka yetu ni salama, nchi yetu ni salama, mikutano inafanyika na inaisha salama, mikutano ya neno la Mungu, mikutano ya kisiasa inafanyika kila siku na kila mkoa, na bado tunaona hali ya nchi imetulia. Najua ni kazi yenu kubwa vyombo vya usalama. Naomba niwapongeze kulingana na chombo ambacho unafanyia kazi wewe unanisikiliza, lakini napongeza vyombo vyote kwa kazi kubwa mlioifanya. Mungu awabariki na muendelee kufanya hivyo hivyo, na Mungu ataendelea kuwabariki kwa sababu nchi yetu imekuwa nchi ya amani. Natumia nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wangu mpendwa, tunayekupenda sana. Hii nchi umeipeleka vizuri. Hii nchi umeipeleka vizuri, hasa kwa sisi wenye imani ya kuhubiri Injili. Tunasema bora ulale njaa lakini uwe na amani. Sisi tunaamini hivyo. Kuna watu wanafikiri kwamba ukiwa na hela, ukiwa na kila kitu, ukiwa na nini, yani kwamba hiyo ndio amani. Lakini sisi tunaamini kuwa na ile amani na utulivu ni jambo la baraka sana.
Hata kama utashinda njaa, hata ukala mlo mmoja kwa siku, lakini ukawa na amani. Amani ni kitu cha msingi sana. Hata ndani ya nyumba, nyumba ikishakuwa na amani, familia ikawa na amani, hata mkila chakula kidogo kinajenga mwili. Sasa Mheshimiwa Rais, ombi langu ni hili. Ombi langu ni kwamba nakuomba Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, naomba utoe maelekezo kwenye vyombo vya usalama hapa nchini. Utoe maelekezo kwenye vyombo vyako vyote vya usalama hapa nchini Tanzania, hasa kwa kipindi hiki cha mwaka huu na mwaka ujao, kwamba vyombo hivi vya usalama vipige marufuku kwa kiongozi yoyote wa dini, dhehebu lolote, kuto kutumia nyumba za ibada kwa maneno yoyote ya kisiasa. Yawezekana likaonekana ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna wakati nikiongea wananiambia huwezi kutenganisha dini na siasa, na nimekuwa nikiongea kwamba sio vizuri kuchanganya dini na siasa, lakini nimekuwa nikipigwa mpaka na watumishi wa Mungu wenzangu wakisema, oh, wewe unasema hivyo kwa sababu wewe ni 1 2 3, na wananisema sana na wananichukia sana na wanasema huwezi kukaa bila siasa. Lakini hili ninalolisema Mheshimiwa Rais, la kukataa nyumba za ibada zisitumiwe kisiasa, ni jambo la muhimu sana. Ukipiga marufuku hiyo na kutoa maelekezo kwenye vyombo vya usalama nchini, viongozi wa dini wasikuruhusu kutumia nyumba zao za ibada kisiasa. Kama ni shehe unataka mambo ya kisiasa, kwa sababu huwezi kumtenga kiongozi wa dini na mambo ya kisiasa. Toka ndani ya nyumba ya ibada, nenda simama kwenye majukwaa, pambana kwenye majukwaa ya kisiasa. Ukimaliza, ukiingia kwenye msikitini, ukiingia ndani ya msikiti, ufunge mdomo wako kwenye masuala ya kisiasa, aongee tu masuala ya ibada yanayohusiana na Mungu tu. Vivyo hivyo na makanisa yote, uwe ni askofu, awe ni shehe, awe ni mchungaji, awe sijui ni mtume, ni nabii, tupigwe marufuku wote. Tutakapokuwa kwenye nyumba za ibada tuongee mambo ya ibada tu. Na tukifanya hivyo, kama tunataka mambo ya kisiasa basi tuende kwenye majukwaa ya kisiasa. Lakini tunapoingia kwenye nyumba ya ibada, tuheshimu nyumba ya ibada, tusiongee mambo ya kisiasa wala mambo mengine, tuongee mambo ya neno la Mungu tu. Hilo ndio ombi langu Mheshimiwa Rais, kwamba kama utatoa maelekezo kwenye vyombo vyako vya usalama, marufuku hiyo ikatokea, wote tutatii. Tanzania nzima, mtu yoyote awe ni kiongozi wa ibada, akisimama kwenye nyumba ya ibada, ili mradi ni nyumba inaitwa ya ibada, hata kama ni ukumbi kunafanyika ibada, ni ibada ndani ya ukumbi, basi huyo mtu asitamke lolote, na vyombo vya usalama vifuatilie matamshi. Matamshi. Kama wewe unahusika na Biblia, simama ubiri neno la Mungu tu. Kama unahusika na masuala ya Qur'ani tukufu, zungumza, simama na Qur'ani tukufu, zungumza masuala ya Qur'ani nasema nini basi. Na lingine Mheshimiwa Rais, pia ningeomba kama itakupendeza, kwa sasa, kwa miaka hii miwili mpaka tumalize uchaguzi wa 2025, hata wanasiasa wanapoalikwa kwenye swala la lolote, iwe ni sherehe, iwe ni kongamano, wasiongee jambo lolote la kisiasa, lolote linalohusiana na kisiasa. Waongee maswala yaliyopeleka pale. Kama ni michango, watoe michango yao, waondoke. Lakini kusiwe, yani wajiepushe na hiyo, isiwe mara nyingi wala isiwe sana. Hii itasaidia nchi yetu kuendelea kukaa katika utulivu. Kwa nini nasema hiyo? Nasema hivyo kwa sababu amani ya nchi yetu inamezewa mate sana. Nchi nyingi zilizotuzunguka zina kwa nini, lina swali, kwa nini Tanzania ina amani? Kwa nini hawapigani? Kwa nini hawafanyi hiki? Hata kukitokea, kwa mfano, nimesikia jana kulikuwa na maandamano, sijui ni watu wanataka mgomo, sijui wa wafanyabiashara na nini na nini.
Kuna watu wanashabikia, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanashabikia, watu wanashabikia shabikia vurugu, hawataki kurudi katika tabia zetu za kukaa katika mazungumzo. Kwa hiyo mimi naomba vitu vya vurugu vurugu hivi, vyombo vyetu vya usalama at least kwa sasa viwe strong. Naweza nikasema jambo moja, sio kwamba nakosoa, lakini naomba niseme kwa sababu ni jambo zuri. Wakati wa awamu ya 5 kuna kipindi ambacho askari wetu au vyombo vyetu vya usalama vilikuwa strict sana. Vilifika mahali haviwezi kuchezewa. Maana huko nyuma walikuwa wanachezewa, watu walishaanza kuvamia mpaka vituo vya polisi. Watu walianza kupiga hata polisi. Sasa hayo kwa Tanzania yaliisha. Hata sasa kwenye awamu ya 6 naona sasa hivi tumekaa na amani sana. Huwezi kumkuta mtu anampiga polisi au anagombana na polisi. Na sio kwamba polisi wetu ni wapole kiasi hicho, ila wanajua kuchukuliana na watu, wanaenda taratibu na mtu. Ukiona askari amempiga raia, ukiona ametumia nguvu nyingi, ni huyo mtu ni mjeuri na ni mbishi. Sasa mimi niombe tu kwamba viongozi wa dini tusimame kwenye mambo ya kidini. Viongozi wa kisiasa waendelee na siasa zao. Na kama tunahitaji twende kwenye majukwaa ya kisiasa. Twende kwenye majukwaa ya siasa, kwenye kumbi za kisiasa, ndani ya nyumba za ibada tusitumie kuzungumza maneno ya kisiasa. Wala usizungumze sijui chama gani ni kizuri, sijui nani ni mzuri, sijui nani, wala tusimseme mtu kwenye mambo ya kisiasa ndani ya nyumba za ibada. Kama unataka kusema mtu mzuri, mseme mchungaji wako, mseme shehe wako, mseme kiongozi wako wa ibada ni mzuri, lakini masuala ya kisiasa tujiepushe nayo. Hilo ni ombi langu Mheshimiwa Rais, na kama itakupendeza basi toa maelekezo kwenye vyombo vyako vya usalama ili kwamba nchi yetu iendelee kuwa salama. Na kwa jinsi ambavyo umejitahidi na umesimama ukilinda amani, ninaamini ombi langu hili litapokelewa na najua litafanyiwa kazi. Lakini pia ningependa kumalizia kwa kusema Watanzania, hebu tujifunze kwa wenzetu. Tujifunze kwa wenzetu pia mambo fulani ambayo ni mabaya, tukubali kujifunza kwenye hayo mabaya yasitokee kwetu. Kwa mfano, leo hii kuna nchi fulani, sitaki kuitaja jina pia, watu wameandamana, wameingia mpaka bungeni, wamechukua mpaka nasiwa, wamefanya na fujo nyingi na nini na nini. Sasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanasema, wanaanza kuongea hata kwetu, hata kwetu inatakiwa hivyo, inatakiwa hivyo. Haya maneno kuongea ni rahisi, lakini ukweli ni kwamba Watanzania wenzangu, tukiipoteza amani tulionayo kwenye nchi hii, kuirudisha ni ngumu sana. Kuirudisha ni ngumu sana. Kwa hiyo ni bora tuilinde hii amani kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Mwisho niseme hivi, mimi tunayo mikutano yetu tumeandaa, ni mikutano ya kuzunguka nchi nzima, na mikutano hii nimeamua tu nizunguke nchi nzima na vijana wangu na timu zangu na baadhi ya maaskofu ambao wananiunga mkono. Tutakuwa na agenda mbili tu katika kuzunguka kuhubiri kwetu. Tutakuwa na agenda mbili. Agenda ya kwanza ni namna na kutoa elimu namna ya kuilinda amani tulionayo ndani ya nchi yetu. Hiyo nitazunguka mikoa yote. Tunaanza kesho kutwa tu mwisho wa mwezi. Lakini agenda ya pili ni viongozi wa dini kuto kutumia nyumba za ibada kisiasa. Hayo mambo mawili, agenda hizo mbili tutaziongea nchi nzima. Kwa hiyo wewe kama unapenda hayo na unaona kwamba ni mazuri, nakupa nafasi hii, unaweza kutusapoti. Kwa sababu tuna gharama, kuna kusafiri na vyombo, magari, mafuta ya magari, na tunasafiri timu kubwa, na tunaenda mikoani na tunafanya mikutano. Lakini makubwa ni hayo mawili, agenda zetu ni mbili, kutoa elimu namna ya kuilinda amani na utulivu tulionao ndani ya nchi yetu, lakini pia kutoa elimu na kuhamasisha kwamba viongozi wa dini wasitumie nyumba za ibada, yaani nyumba za ibada zote, iwe ni misikiti, Iwe ni nani, iwe ni nyumba ya ibada yoyote, iwe ni makanisa, yasitumike kisiasa. Yaani wasitumie kabisa nyumba za ibada ya kisiasa. Na hata kama mtatumia basi mtumie baada ya uchaguzi 2015. Lakini kwa sasa hebu tuacheni kwanza tuendelee. Kwa hiyo wale watakaopenda kutusapoti kwenye nani yetu, mtu yoyote unaopenda kutusapoti, tunaomba ututumie mchango wako. Tutashukuru sana. Tuna namba za simu ambazo nitazitaja. Unaweza ukatuma kwa njia ya M-Pesa, unaweza ukatuma kwa njia ya Tigo Pesa au kwa njia ya Halo Pesa. Namba ya Halo Pesa ni 0623 35 80 69. Nitairudia 0623 35 80 69. Namba nyingine ya Tigo ni 0710 0710 084 088. Namba nyingine ya Tigo Pesa ni 0710 084 088. Mtu yoyote raia wa Tanzania, uwe mwanachama wa chama chochote, uwe kiongozi wa dini, uwe kiongozi wa kisiasa, uwe mtendaji serikalini, mtu yoyote unaojisikia kwamba unaweza kutusaidia, kutusapoti, kwa sababu tunahitaji hivi, natembea na timu zaidi ya watu 10. Kwa hiyo tunazunguka tukifanya mikutano nchi nzima. Kwa hiyo ukipenda kutusapoti katika namba hizo nilizozitaja, unaweza ukatuma fedha yako na itafika salama. Jina litatoka ni Pius Erasto Ikongo. Yaani ukituma fedha hizo jina litatoka Pius Erasto Ikongo. Namba ni 0623 35 80 69. Tigo ni 0710 084 088. Tunaomba mchango wako. Mungu akubariki kwa haya niliyoyasema, na Mungu awatie nguvu, na Mungu aibariki Tanzania, na Mungu aendelee kudumisha amani tulionayo katika nchi hii. Na naomba Watanzania wote tuendelee kuwa watulivu na tuendelee kuwa walinzi wa nchi yetu, na tuangalie mtu yoyote anayetaka kuwavuruga amani ya nchi yetu. Usiogope kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Usinyamaze kimya wala usipokee mtu ovyo ovyo humjui. Mungu akubariki, niwatakie amani ya Mungu.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.